Kwa shemeji yetu mpya Marioo sasa hivi imekaa sawa.
Shemeji yenu sio Marioo, hata kaa kuwa sio, haezi kuja kuwa, lakini akitokea shemeji nitawaambia. Kwa sasa hivi nipo single. Ah! Yeah.
Hebu ambie tena bwana, shemeji yetu sio?
Sio Marioo. Sio Marioo, mpenzi wangu sio Marioo, haizi kuwa Marioo na haitoka kuja kwa Marioo. Yule ni mshikaji wangu na tunasaidiana sana kwenye muziki. Yeah.
Ni ngumu sana kwa Mimi Mars kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Hapana, sema tu na wasanii ndo tatizo. Maana nawajua, najua akili zetu, kwa ngumu kidogo.
Watu wako ni watu wa nje kabisa na muziki.
Kabisa yani, wametulia.
Vitu gani ambavyo unaviangaliaga sana kwa mwanaume kabla ya kuingia kwenye mahusiano?
Mtu mwenye heshima, mtu mwenye muda na mtu wake. Mtu ambaye anaweka hisia za mtu wake kwanza, na mtu anayempenda Mungu, na mtu mwenye roho nzuri, mwenye utu kusema kweli. Yeah.
Kwa kumwangalia Mimi Mars kwenye macho, muonekano wake, anaonekana sio binti ambaye amelelewa kwenye familia ya kidini, lakini uhalisia wa Mimi Mars na familia yake ni familia ya kidini. Kwako hili unalichukuliaje sasa kwenye jamii?
Ni sawa kwa sababu kila mmoja ana opinion yake. Akikuona kwa mara ya kwanza anaweza kusema huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Lakini mimi mamangu ni mchungaji. You know, na nimelelewa kwenye familia ya dini sana. Sitaki sasa kuwa yule mtu kwamba oh jamani, sisi kufanya hivyo oh, kwa sababu oh nimeokoka 1 2 3, hapana. Kwa sababu Mungu kama aliweza kunipa hichi kipaji alijua nitakuja kukitumia vipi. Lakini cha msingi kwamba nimwamini yeye na nimtegemee kunivusha na kunifikisha. Yeah.
Shemeji yako wa zamani Jux jana ameachia album, obvious utakuwa umesikiliza baadhi ya ngoma. Comment yako ni ipi kutoka kwenye The King of Heart album ya Jux?
Ametisha. Ametisha.
Kwako ni ngoma ipi pendwa?
Wena.
Watu wanategemea kumuona Mimi Mars ndani ya ile album labda.
Labda mbeleni ndugu yangu, labda album inayofuata au labda kwenye album yangu, huwezi jua.
Mipango yako vipi Mimi Mars, labda tutegemea na album very soon?
Very soon, yes, tusubirie kidogo.
Okay.
Bado najipata.
Yes. Tumeona umeperform ngoma ya Wet pale.
Kwa hiyo mmekubali?
Yes.
Wimbo wa
Mmekubali?
Yes.
Vanessa Mdee, ngoma ambayo una vibe na ulichoamua kukivaa kama mhusika, uliamua tu kujilowesha kabisa.
Huo utongozaji mmeuelewa? Ah, nyie nanyi wapambe nyie washikaji nyie.
Kabisa.
Uhalisia wa kinachoonekana kwenye wimbo wewe kuperform na ikizingatiwa sasa hivi Vanessa Mdee kidogo yupo kwenye masuala ya familia, inaashiria kwamba kuna baadhi ya mikoba ya Vanessa unachukua wewe.
Oa oa. Basi bwana, nimeshapata zangu mchumba, mchumba kakae basi hata huku backstage pale. Mchumba anakaa zake backstage pale spa.
Inawezekana, unajua tumezaliwa familia moja, talanta wote tumepewa. Kwa hiyo kuongeza vionjo vya mtu ambao bado ni superstar ambao anajulikana na cheo chake bado kiko pale pale, sioni kama ni mbaya.
Uko tayari bro? Oya. Oya.
Na yeye mwenyewe nilimwomba ruhusa, amekubali, basi ngoja nikiwashe mwanangu.
Kutumia wimbo wa Vanessa unaomba ruhusa.
Wanangu Morogoro inakuwaje?
Yeah, because nikienda kuupload kwenye social media kuna copyright za ile nyimbo, kwa ile video yangu inaweza ikashushwa, unajua.
Mnapenda singeli si ndio? Wanangu mnakubali singeli si ndio?
So inabidi uongee na mwenye nyimbo approve ili hiyo information ipelekwe afu tuweze kufanya vitu vizuri.
Haipingwi si ndio? Sheria! Sheria! Kwenye stage Zomba DJ, let's go.
Yes, Mdee Music sasa hivi inasimama vipi? Kwa sababu tunamuona Vanessa yupo nje ya muziki kidogo na wewe bado upo chini ya Mdee Music, na tunatamani kufahamu sasa hivi administration kwa ujumla iko vipi?
Yes, administration ipo, kuna wafanyakazi ambao walikuwepo bado wapo na Vanessa bado yupo, anachangia sana na anatoa ushauri sana, kwa hiyo bado ipo.
Waje amini kwamba utoe pepo ya feni
Ni kwamba tu yeye katoka kwenye muziki, aliyobaki msanii ni mimi peke yangu na nguvu yote imehamia kwangu. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
hivi, weka mikono juu wanangu wa Morofrendi hivi hivi.
Kuna watu wanaweza kubaki na question mark kwamba Vanessa kwa kuwa yupo karibu na Rotimi na Rotimi ana ukaribu kimuziki upande wa Marekani na anaigiza, unaigiza, mnaweza kufanya chochote kwa nguvu ya Mdee Music kupitia connection ya Vanessa.
O jamani, wanangu waliniambia niache kulewa, lakini sikuwasikia. Machiziboti walisema nipunguze kutinga, lakini
Sijajua kwa sasa hivi wala haijazungumziwa mpaka sasa hivi, lakini nahisi na yeye anajaribu kuona nguvu yangu iko wapi.
wetazama saizi nitacha pombe, bado siwasikii.
Maana unajua kuingia Marekani lazima uwe mtu yani uko yani ile vizuri vizuri kwamba yani hamna pingamizi kwamba da ukisema huyu ni msanii kutoka Afrika 1 2 3 iwe rahisi kukubali.
Machiziboti ananitacha pombe. Tunaimba wote, au sio? Twende hapo, amemchokoza.
Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuendelea kupiga kazi, niongeze jitihada kwenye uigizaji na kuimba nyimbo zangu, alafu labda anaweza kaniona akaniambia njoo.
Nakubali sana wanangu mkoani Morogoro. Piga miruzi kidogo niwasikie.
Si unajua tena hivyo ya.
Okay. Mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo. Umesema Marioo hawezi kuwa boyfriend wako.
Piga miruzi niwasikie. Bado tupo wengi.
Kwa nini unasema Marioo hawezi kuwa boyfriend wako na hatokaa kuja kuwa?
Because ni mtu ambaye ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo tutaharibu ule ukaribu na kwenye kazi pia itaharibika tukiendelea kukaa tukiwa kwenye mahusiano.
Hebu piga miruzi niwasikie. Che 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 che.
Umeelewa? So hivyo ndio maana ni kitu ambacho yani hata kama naweza nikatamani kuwepo, lakini ni kitu ambacho naangalia kazi yangu itakuwaje, itaharibu kazi sana.
O jamani, wanangu waliniambia niache
Okay.
Yeah.
kulewa, lakini siwasikii, tupo
Sawa, tumemwona Vanessa alishawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamuziki mwenzie,
Yes.
wengi.
lakini pia tumeona sasa hivi aliingia kwenye mahusiano, ameingia kwenye mahusiano na mwanamuziki pia, japokuwa ameacha muziki.
O jamani, wanangu waliniambia niache kulewa, lakini ona machiziboti walisema nipunguze kutinga, lakini
Wewe inakuia ugumu vipi kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye uko naye kwenye industry moja?
o jamani, wanangu waliniambia niache kulewa, lakini sikuwasikia.
Kwa kweli yeye anajiweza, ndio nachoweza kusema. Lakini kwangu mimi itakuwa ni ngumu, maana kubalance hivyo vitu inakuwa ni ngumu sana kusema kweli.
Machiziboti walisema nipunguze kutinga, lakini sikuwaelewa.
Asanteni sana.
Na Mimi Mars muziki mnene.
Janja ni kuchanja. Mimi mambo fresh.
Poa sana, mambo Niko fiti kabisa.
Hongera sana kwa bonge moja la show.
Shukrani, asante.
Mashabiki zako wa Morogoro wamekupokeaje kwa jinsi ambavyo umewaona?
Wako vizuri, na kwa sababu ni mara ya kwanza kuperform Morogoro, nimefurahi. Wameimba na mimi, so nimefurahi.
Mimi Mars mziki wake sasa hivi vitu gani ambavyo ana base sana, kwa sababu utoaji wa mziki kwa Mimi Mars umekuwa ni slow, lazima upite miezi kadhaa. Nini ambacho unakiangalia sana kwenye mziki wako sasa hivi Mimi Mars?
Kwenye mziki wangu sitaki kuendeshwa kwa pressure, kwa sababu fulani anatoa nyimbo, oh sijui kufunga mwaka, oh sijui Christmas, oh Easter au nini. Nikitoa nyimbo nzuri naiacha iende. Nikiona inaanza kufifia ndo natoa ingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi Lala imenipa nguvu sana na bado ipo na watu wanaimba na bado wanaipenda. So nimeamua niache iishi, alafu mwakani tutakutana tena.
Kutokuwepo kwa Mdee Music, labda nguvu imepungua ya Mimi Mars kufanya kazi?
Hapana, Mdee Music bado ipo, bado inanisimamia, so kazi zinaendelea.
Kwa Vanessa bado ana roll, anafanya kazi yake.
Of course, of course. Tena sasa hivi yuko serious zaidi, maana yeye kidogo kwenye muziki kapiga pause, kwa hiyo anaweza kufocus kwangu zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo nashukuru kwa kweli.
Kumbe kwa mashabiki ambao wanamuona Vanessa yuko busy Marekani, bado anaendelea na shughuli za muziki Tanzania kama kawaida.
Kweli, yani yuko fit, kampuni yake ile ikifeli anapata wapi hela? Kwa hiyo ndio hivyo ya.
Dada yetu anaongeza mtoto wa pili, Mimi Mars bado hatujaona hata dalili kidogo. Tusubiri lini sasa kwa hili?
Mwenyezi Mungu atapopanga. Mimi kwa sasa bado kuna mipango nataka kuifanya ikikaa sawa.